Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Hey, nawapenda jamani, mbarikiwe na Mungu. Heri ya mwaka mpya. Welcome to 2024. Hongera kwa kuingia mwaka 2024. Jamani, mambo ndo yameanza. Tunapanda panda mpunga, mvua zimechachamaa. Yaani mvua zimechachamaa, mashambani maji yamejaa na muda ndo unaenda. Kwa hiyo hatuna jinsi, inabidi tuingie tu hivyo hivyo. Mambo ndo kama mnavyoona hivi. Nipo na kaka zangu hapa wananisaidia hapa kutindua tindua hapa ili at least tuweze kupata kawali kidogo. Hivi humu mnavyoona humu tumeshapanda humu, tumemwaga humu. Lakini nyasi ndo kama unavyoiona hivi. Sasa hili nyasi hili tukiliacha hivi linachipua faster. Kinachofuata hapa sasa, hapa tumemwaga mpunga, watu wanaendelea kulima huku kumwaga mpunga, na baada ya hapa siku mbili tatu kajua kakiwaka vizuri, tunapiga dawa ya majani, kuwa ya majani ili mpunga kuruhusu mpunga kuota. My friend, nimechoka. Hiki ni kipande tu cha kwanza, ni kama cha nusu eka hivi. Tumeshika intake ya kwanza hii, wakitoka hapa tutashika intake ya pili, ya tatu tunamaliza shamba my people. Ona mambo haya, oneni mambo haya jamani, wali mtamu jamani,
Lakini una kazi yake.
wali mtamu jamani, oneni mambo haya, mnaona, mnaona, mnaona hayo maji hayo, lakini pamelimwa hivyo hivyo ndani hapo, yote haya maji haya, lakini huku kidogo kukavukavu huku, unaona eh? Lakini hapo mbele hapo ni dimbwi la maji, maji nakwambia, majembe yanaingia hivyo hivyo, kazi na dawa, naambiwa watu wanadai msosi hapa. Tumeweka oda huko mama Kesi, tumeweka oda huko ya chakula, wali maharage au wali dagaa, sijui kama watapata.
Hapo bondeni.
Mchina ndo alienda kuweka hiyo oda.
Tarajia majembe yake. China yupo huko.
Ameenda kuchukua mbegu.
Ah,
Tulitangulia na debe moja, maana ilikuwa ngumu kupakia je mbegu na mimi sasa mbegu debe tatu utapakiaje sasa pale?
na hiyo
Mimi ningekaa nani yote iko juu, liwoo liko juu.
haiwezekani.
Ah, nani angeweza kukaa hapo?
Haiwezekani.
Kwa hiyo ikabidi nije tu na debe moja ili hao waanze, wakati mchina anaenda kufuata mwingine.
Hapo sawa.
Mambo ndo kama hivi. Kwa hiyo hapa tuna debe moja tumemwaga kipande hiki chote hiki. Debe moja tu. Nimekubali kwamba nani heka nzima kama unapanda kwa mkono unaweka debe moja na nusu, lakini kama unapanda kwa trekta, pokea haraka simu yako inapiga kelele hapa. Kama unapanda kwa trekta ni message. Sasa upokee unaenda.
Sasa naongea hapa nitakujulisha.
Kama unapanda kwa trekta basi eka moja unapanda debe mbili, lakini kama unapanda kwa mkono hivi kama wanavyopanda kaka zangu hapa, unatumia eka moja na nusu, debe moja na nusu kwa eka moja.
Hello? Ni kama hivi.
Kwa hiyo hapa tuna eka mbili kasoro. Kwa hiyo tuna mbegu ya debe tatu. Kwa hiyo kipimo cha mbegu kwa eka moja ni debe moja na nusu kama unapanda kwa mkono, lakini debe mbili kama unapanda kwa trekta. Sasa mimi nimewaomba kaka zangu hapa wanisaidie kupitapita humu, at least tumwage tu kwa mkono, maana na muda umeenda, maji mvua imekazana. Kwa hiyo nimewaomba tu kaka zangu wanisaidie hapa kulimalima, walau tumwage mpunga tuone. Sasa hapa pote hapo unapoona mpaka wao hapo kule ndo wanaendelea kumalizia kipande kule, lakini hapa pote unapoona tayari tumeshamwaga mpunga. Haya unayoona ni majani haya, majani haya yanaitwa punga punga haya. Kwa hiyo haya majani haya tunachotaka kufanya sasa ni kupiga dawa. Kwa kuwa tumemwaga leo, kesho tutapiga dawa. Tunaomba Mungu tu mvua isinyeshe, tupige dawa ili haya majani yote yaungue haya. Haya majani yote yaungue, mambo mengine yaendelee. Ndio hivyo. Nimerudi juzi kama ambavyo niliwaambia, juzi ndo nimerudi. Hakuna kulala, usingizi haupatikani kabisa, haupatikani kabisa usingizi, kwa sababu watu tayari wameshapanda mipunga. Unaona, watu wameshapanda mipunga na wengine bado hawajalima, matrekta hayaingii shambani kwa sababu ya ubichi, yani udongo ni mbichi mno, trekta linatitia. Kwa hiyo watu wanaingia kukatua kwa mikono.
Kwa hiyo wachache, yani kama ni asilimia basi ni 5% tu watu ndio wamelima mpunga, wengine wote 95 watu hawajalima nakwambia. Mimi hapa hizi ni eka 2 kasoro ndo leo namwaga. Zile eka nilizolima mwaka jana sijalima bado, nasubiri trekta na sijui ni lini Mungu atatuashia jua pakauke kidogo, ndo matrekta walau yaingie. So hapa tumeamua kupaingia kimasomaso, hakuna jinsi. Maana kama tulishalima na trekta tukatumia gharama, alafu tukapaacha pavunde ili tuje tumwage, alafu nyasi likaota kama unavyoliona hivi, punga punga sio punga punga, basi ni lazima tu tumwage kuliko kuacha hasara mwaka upite hivi hivi. Kwa hiyo hapa mwendo ni mwendo mswano hapa, mwendo ni mdundo tu, lazima tulime, lazima tupande. So hapa tumesha mwaga mpunga, kitakachofuata hapa ni kupiga dawa. Sasa hapa maombi yetu tu jua liwake, jua at least lifulize siku 3-4 hivi, ili na haya maji yapungue, tuweze kupiga dawa vizuri. Si unaona udongo unaona kwa mbali na maji unayaona, tuweze kupiga dawa hivi vikusikusi vyote, vifurushi, vichuguu vyote hivi, hiki kichuguu hicho tutakipiga dawa nacho pote hapa. Kwa hiyo hapa tunaomba tu Mungu mvua isimame, isije kwanza, at least kabla mpunga wangu haujaota mvua itulie, kabla mpunga wangu haujaota nipige dawa kesho, ili kwamba majani yasiote akakimbizana na mpunga. Haya majani yanaitwa punga punga. Ukienda haya ovyo ovyo unaweza ukahisi ni mpunga. Kama unang'oa majani haya unaweza ukang'oa mpunga, kwa sababu yanafanana mno, na wenyewe ndio maana wanaita punga punga. So hapa tunaomba tu Mungu atusaidie, atuashie jua ili tuweze kumwaga mpunga wetu vizuri, tumalize tupige dawa. Karibuni sana jamani, kama nilivyosema mashamba kukodisha yapo. Ukitaka kukodi shamba la mpunga wewe njoo, utakodishwa, utalima, utapata mpunga wako huyo, utaenda nao zako Dar es Salaam. Wanaotaka kwa ajili ya biashara, mashamba yapo ya kukodisha mengi tu, kama unataka eka 10, eka ngapi, wapo watu wanatoa hayo mashamba. Na uzuri wa huku sasa, ukisha kodi shamba kulima, kwa mfano kulima unalipia miaka 5, mikato mitano au mivuno mitano. Kwa hiyo utalima mwaka wa kwanza utavuna, mwaka wa pili utalima utavuna, mwaka wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Sasa hao wenye mashamba wanaokodisha wana tabia fulani hivi. Anakwenda na wewe ukishamlipa hela yako ya kukodi shamba, anakuachia shamba unaanza kulima. Ukikaa tu miaka 2 anakuja tena. Bwana, nina changamoto, niongeze tu hela fulani, mimi nikuachie kabisa hili shamba. Yani sasa yuko tayari kukuuzia. Kwa hiyo ile pesa yako iliyobaki ya kukodi anaongezea tena nyingine, unampa, shamba linakuwa lako, mnapeana hati, mambo ofisini yanaisha. Ndio uzuri wa kukodi, mara nyingi wanakuachia shamba. Kwa hiyo karibu, ukijisikia karibu sana kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili tuweze kukua jamani. Mimi ninawashukuru sana kwa maombi yenu, nimerudi salama na familia yangu. Sasa tunafanya tu mchaka mchaka wa maandalizi ya kwenda shule. Karibu sana, tunakukaribisha sana huku kwetu. Kama unavyoona hapa pana eka 2 na robo tatu.